Siku zote. Let us read together. Therefore, let us approach the throne of grace with boldness, so that we may receive mercy and find grace to help us at the proper time. Again, to read tukiwa na hiyo bold, that we may receive the grace from God. Again, therefore, let us approach the throne of grace with boldness, so that we may receive the mercy and find grace to help us at the proper time. Unajua siku za zamani watu walikuwa wanawakilishwa na the priest. Ulikuwa unapelekea shida zako the priest anazipeleka mbele za Bwana, lakini saa hizi kupitia Yesu we receive the boldness ya kwenda mbele za Mungu. Tunaambiwa we approach the throne of grace with confidence. Kuna version nyingine inasema with confidence that we may receive the grace to help us at the proper time. Bwana asifiwe. Tushangilie Bwana kwa neema yake, maana anastahili sifa zote na utukufu. Shangilia Bwana, pigia Bwana makofi ya kweli. Kweli Bwana amejaa neema, tunapata neema kutoka Bwana. Asante ya Bwana kidogo. Kwa maana amejaa neema.
Yako amekaa jirani yako, mwambie that it's going to be permanent. What the Lord has done for you, it must be permanent. Bwana asifiwe. It is going to be permanent because the blessings of the Lord addeth no sorrow. Bwana asifiwe. Shangilia Bwana na kumwambia mwambie kwamba God is going to be permanent. Piga slow motion tu while you are smiling, because the blessings of the Lord upon your life are going to be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for you, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for you, it shall be permanent.
Hiyo kelele bado, hiyo shangwe bado. Haleluya, haleluya. Tunaenda kumshangilia Bwana. Kama vile kitabu cha Zaburi 150 kinasema ya kwamba kila mwenye uhai na amsifu Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na naamini ya kwamba one miracle ambao tumefanyiwa na Mungu, ametupa kipawa cha uhai. We are alive and we are breathing. Haleluya. Unaweza sahau na mambo mengi ambayo Bwana ametenda, lakini uko hai na unapumua. Hilo ni jambo moja la kumtukuza na kulihimidi jina lake. Haleluya. Tunaenda kuhesabu 1 hadi 3, na ninapo fikisha 3 tutapiga shangwe na kelele kwa huyu Mungu. Haleluya. Are you ready to give a joyful answer to the Lord? Ninaposema haleluya, are you ready? Sema haleluya. Haleluya. 1, 2, 3.
Jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Hallelujah. Yes, you may have your seat. Hallelujah. Tuweze kuwapongeza wana praise and worship. Hallelujah. This morning I'm born again. Nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amenilinda na kunihifadhi. Ninamtukuza kwa wema na fadhili zake. Bwana atukuzwe. Kwa nafasi hii ya kwanza ningependa kuitoa kwa presentation. Tuweze kuwapatia wanakwaya. Natumai wako tayari ili wakaweza kumtukuza Bwana kwa nyimbo zao. Karibuni wanakwaya kwa wepesi mkaweza kumtukuza Bwana kwa nyimbo zenu. Karibuni wanakwaya.
Naona kwaya, Mungu awabariki kwa kazi yenu njema. Natumai ya kwamba sijafungilia yeyote yule ambaye alikuwa na presentation, maana sijapata jikaratasi lolote hapa. Na ningependa tukaweza kuenenda katika hatua nyingine ambayo ni ya kutambua wageni wetu. Kunao, sorry.
Tunaamini ya kwamba inaanguka katika rotuba iliyo nzuri na wakati ufaao itaweza kumea. Sijafungilia yoyote yule mwingine. Okay, twende katika hatua nyingine ya hatua nyingine ya kutambua ambao ni wageni katika walio miongoni mwetu. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, tuweze kuinua mikono yetu. Ya tuna wengi, tuna wengi. Let's appreciate them. Na ningeomba muweze kuchukua hatua nyingine.
Pamoja nanyi. You know what the Bible says? He who refresh others, him also will be refreshed. Praise the name of the Lord. And that is my prayer. Because you refreshed me, you made my days to be so successful. Ninaomba ya kwamba hata na nyinyi wakati wenyu ambao mtakuwa na mahitaji, Bwana akawatendea mema. Bwana apewe sifa na Bwana awatende mema. Kwa hivyo nilifurahi sana kwa sababu ya siku hiyo, na moyo wangu na amani, na nimekata kauli ya kuendelea kumtumikia Mungu chini ya askofu kama jinsi nitakavyoelekezwa, pamoja na wazee na deacons na viongozi wote wa kanisa hili. Tutatumika pamoja ili utukufu wote umrudie Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa wageni wetu ambao umetembelea siku ya leo, this is our church na ni kanisa ambao tunamheshimu Mungu na kumwabudu Mungu. Na kwa hivyo kama wewe ni mgeni wetu, tumekaribisha, unaweza kufanya kanisa hili likawa kanisa lako na utabarikiwa. Kwa hivyo umekaribishwa sana na Bwana awakubariki. To our ladies of purpose, tuko na seminari yetu ya tarehe 16. Pengine wewe hujawahi hudhuria seminari hata moja since we started this year, na tukatangaza ya kwamba the third Saturday will be our Saturday of meeting in the church. And maybe you have not even have come to any of the seminars. You have not never attended one of those seminars. Hakikisha ya tarehe 16 mwezi wa 9 itaanza saa 4, saa 3:30 uwe umefika. Usiwe mtu wa kuachwa nyuma. Kama wewe ni mzee, onekana kwa wazee. Kama wewe ni kijana, onekana kwa vijana. Kama wewe ni mama, onekana kwa wamama. Ni vizuri kuwa na mahali ambapo wewe unaonekana, na ni vyema na utabarikiwa. Na kwa hivyo wamama wote tuko na seminari, tuko na mgeni ambao Bwana amemwandaa na ameconfirm anakuja. Kwa hivyo umekaribishwa sana na Bwana awabariki. Kwa hivyo Bwana awabariki wote, ninawapenda katika jina la Yesu.
Asante. Tumkaribishe mama yetu atusalimie. Karibu mama yetu, tunakupenda sana. Karibu kwa madhabahu yetu. Yes. Karibu, karibu, karibu mama. Mungu akubariki sana. Kabla hatujakuwepo, wewe umekuwepo. Mungu akubariki mama yetu. God bless you.
Thank you, Bishop. Na uongozi wa kanisa lote kwa jumla, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mna furaha? Yes, kwa sababu kuona siku ya leo si kawaida. Ni mkono wa Bwana umehitajika. Niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaendelea kumtumainia ili nifike mahali aliniita. Neno linasema ya kwamba aliyeanza kazi njema atakuja kuikamilisha. Kwa hivyo ninangojea yeye aliyeanza kazi njema kwangu. Si muda mdogo, ni muda mrefu, lakini nimemwona akiwa mwaminifu. Tumtumaini naye atatenda kwa sababu ni mwaminifu. Bwana wabariki, aendelee kuwatenda mema. Nashukuru kwa sababu vile niliwaona siku ya Sunday, hakika Bwana ametenda na ataendelea kutenda. Mtabarikiwa ili watu wakiwaona huko wanataka kutafuta wapi hawa mama ni wa wapi, hawa watu wametoka wapi, na wengi mtawavuta wakuje kwa ufalme na nyinyi mtabarikiwa. Bwana anakuja akiwa na ujira mikononi kumbariki kila mtu kulingana na kazi yake. Mbarikiwe sana.
Asante. God bless you. Asante. Special recognition kwa huyo mke wangu amesema huyu mzee alifanya urembo, alipaka rangi nyingine hapa juu katika madhabahu yetu akayapaka vizuri. Praise God. Ndugu yetu Kamunge, Mungu akubariki sana. Simama tunakupigia makofi. The Lord bless you. Amekuja kutoka Kayole. We are not blind. We are not blind. We are not blind. We can see your work. And everyone, na kila mmoja ambaye Maana hata kufika kwetu siku hiyo na kumwabudu Mungu pamoja na wengine wote ilikuwa ni jambo la baraka. Haleluya. Sasa nataka uhubirie mtu na umweleze prepare for excellencies. Prepare for excellence. Jiandae kwa kutia fora. Na ndinaigua ta mwerana, si umweleze vizuri, prepare for excellencies. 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 Now, today we have Pastor Charles. Pastor Charles is our member. Sina mambo mengi ya kuwaeleza kuhusu mzee huyu, mchungaji huyu Pastor Charles from Congo. By the way, another thing that they say, this church is in international level. That is what they say. Hallelujah. And we give glory and we give praise and glory to God because of that. Yes, Pastor Charles is our member in this church. He is from Congo. Na sasa mimi nataka nikualike ndugu ili uweze kutuletea neno la Mungu. Karibu